Sijui ugonjwa, sijui uchumi, sijui ni ndoa, sijui ni afya, sijui ni chochote, lakini mchana wa leo iko nguvu katika damu ya Yesu yenye uwezo wa kukubadilisha, yenye uwezo wa kuumba upya maisha yako bila kujali watu wanasema nini. Watu wanaweza kukukatia tamaa, lakini damu ya Yesu inapopita haijawahi kushindwa, haijawahi kushindwa. Hata mchana wa leo ina uwezo wa kufanya. Ni nini kinatokea tunaposema tumeokoka? Ni nini kinatokea tunaposema tumeokoka? Tunaposema tumeokoka, maana yake ni nini? Cha kwanza, tunaposema tumeokoka, maana yake tumesamehewa dhambi. Tukisema tumeokoka, unaposema kuokoka, maana yake ni kusamehewa dhambi. Maana yake ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Wote wanaotubu na kumaanisha kuacha dhambi zao, tunasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 9. Wote wanaotubu dhambi na kumaanisha kuacha, Biblia inasema wanaokolewa. Tunaposema tumeokoka, cha pili maana yake nini? Tunaposema tumeokoka, maana yake tunaponywa magonjwa. Magonjwa hayaonekani, magonjwa yanatoka. Kwa nini? Maana damu ya Yesu inapopita ina nguvu ya kutuponya. Tunasoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wa 3, inasema inawaponya watu na magonjwa. Na ninakuhakikishia mchana wa leo iko nguvu ya damu ya Yesu yenye uwezo wa kuponya, yenye uwezo wa kuinua, yenye uwezo wa kutenda, yenye uwezo wa kubadilisha. Tunaposema tumeokoka, cha tatu maana yake nini? Maana yake nini tunaposema tumeokoka? Tunamaanisha nini tunaposema tumeokoka? Maana yake tunatolewa kwenye ujinga, maana hatuko kwenye ujinga tena. Maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Methali, inaniambia Methali mlango wa kwanza mstari wa 7, inaniambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, siko kwenye ujinga tena. Kwa nini? Ninaye Mungu na damu yake Yesu imeyabadilisha maisha. Siko kwenye ujinga tena. Hatuko kwenye ujinga tena. Mtu anaweza akatazama akakuona kama mjinga fulani. Sio wajinga. Tunajua tunakokwenda, tunajua tunachokitumaini, tunajua tunachokiamini. Kwa nini? Biblia inaniambia nikiingia kumcha Bwana, maarifa yanaanzia pale, na ninakuwa na maarifa ya kutosha, ninakuwa na uelewa wa kutosha kwa ajili ya huyu Mungu wangu. Damu ya Yesu ndiyo inayotenda yote haya, ndiyo inayobadilisha haya, ndiyo inayoumba haya, ndiyo inayotengeneza haya, ndiyo inayotengeneza haya. Tunachosema kingine cha nne kwamba je, ninaposema nimeokoka nini? Maana yake nini? Ni kwamba ninaondolewa kwenye laana. Ninaondolewa kwenye laana ninaposema nimeokoka. Maana yake nini? Ninasoma kwenye kitabu cha Galatia 3 na mstari wa 13. Biblia inaniambia kwamba yeye alikufa akachukua laana, akazibeba laana ili mimi na wewe nitoke kwenye laana. Hakuna laana. Hata naambia wewe laaniwa. Babu zako walikuwa na laana. Babu zako sio kwa na, hakuna kitu kama hicho. Unapoingia kwenye damu ya Yesu, laana hazipo, laana zinaondoka, laana zinatoka. Hatukai na laana. Kwa nini? Damu ya Yesu imetusafisha. Damu ya Yesu imetuponya. Damu ya Yesu imetuinua. Damu ya Yesu inatutengeneza. Ninaposema nimeokoka, maana yake nini? Ni kwamba ninatolewa kwenye umasikini. Maana yeye anasema alikufa katika hali ya umasikini ili kwamba sisi tuwe matajiri. Kama ni utajiri tunao katika Yesu, kunao katika Yesu. Ruhusu mchana wa leo damu ya Yesu ikutengeneze. Ruhusu mchana wa leo damu ya Yesu ikutengeneze. Damu ya Yesu ikuoshe. Unapita kwenye lipi? Lipi ni tatizo lako? Damu ya Yesu inaweza kubadilisha. Damu ya Yesu inaweza kukutengeneza. Damu ya Yesu inaweza kukufinyanga. Damu ya Yesu inaweza kutengeneza. Hakuna iliposhindikana. Tumemwona Yesu akipita popote na mambo yake makubwa yalifanyika. Kwa nini? Kwa sababu damu yake ina nguvu. Na mchana wa leo ninataka nikutie moyo. Haijalishi unaumwa, haijalishi unaonekana una laana, haijalishi unaonekana una mkosi, haijalishi unaonekana una shida, damu ya Yesu ina uwezo wa kukubadilisha. Hebu simama tuombe sasa. Simama sasa tuombe.